Nikajua jinsi naweza kuenda pia hata kuangalia.
Na mzozo umeibuka miongoni mwa wafanyabiashara katika soko la Githurai, kaunti ya Kiambu, huku baadhi yao wakishtumu serikali ya kaunti hiyo kwa kuwabadilishia maeneo yao ya kazi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya DCC wa Ruiru kukutana na wafanyabiashara hao ambapo suala la ugavi wa vibanda lilijadiliwa. Kulingana na Peris Wamboi, serikali ya kaunti ilitaka kukusanya data mpya badala ya kutumia data waliowapa mwaka jana. Wamekuwa wakipanga kuweka mipaka ya maduka 1200 ambayo yapo.
Ile kitu tungetaka tu kusema kama ni data ya Githurai inaendelea. Kwanza kuna soko tumejengewa pale, watu waingie pale kwanza, tufanye allocation kwanza, mambo ya soko kupeana ama mambo ya kufanya ya kuja kuchukua majina, hiyo ikuje baadaye.
Vile tuliambiwa ati ni data inakolektiwa, tukashuku ni hii soko mpya inapeanwa. Lakini hiyo mpango ya soko mpya tulianza for the last 7 years, tulikuwa tunang'ang'ania hiyo soko.
Watu kwanza wagazetiwe kwa ile building imejengwa, ile soko, alafu baadaye kuna hizo data wanataka kuchukua baadaye, tutawapatia data zingine za soko zingine watajenga.
Hii maneno ya kusanya data imekuwa ina utatanishi. Kwa hivyo kukija mtu mgeni umuelewi, akikuitisha information yako ya data, kitambulisho, majina, usidhubutu kupeana kwa sababu hujui mahali hiyo information yako itakuwa ikipelekwa.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Ile ni kusema asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za mbiu ya KTN Alhamisi hii. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1. Wanazilizala viwanjani wanajiandaa, watakuwa hapa katika muda usio mrefu. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwa heri kwa sasa.